Tuziangazie tambo za kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kuelekea mchezo wa marudiano wa fainali kule nchini Algeria. Bwana kocha wa Yanga Nasreddine Nabi amesema, mimi sihofii kukutana timu kama USM Alger, japo wamenifunga 2-1 kwenye mchezo wangu wa kwanza, tena nikiwa nyumbani. Kama waliweza kupata magoli mawili nyumbani, na mimi naweza nikaenda kupata matokeo mazuri ugenini. Pia naweza nikashinda 2-0 mpaka 2-1, na uwezo wa kupata matokeo mazuri kwa sababu nina wachezaji wazuri. Mechi ya kwanza sijacheza vibaya kabisa, nawapongeza wachezaji wangu, ila tu ni umakini wa umaliziaji wa washambuliaji wangu na ndio maana nikapoteza mchezo ule. Tungekuwa makini, tungekuwa na uwezo wa kupata magoli mpaka matatu, manne mpaka matano. Nimeongea na wachezaji wangu na kurekebisha makosa yote ambayo tuliyafanya kwenye mchezo wa awali. Naamini tunaenda kupindua meza na tunarudi na kikombe hapa nchini. Tunaomba sapoti zenu mashabiki zetu wa Yanga. Tunaomba sapoti zenu mashabiki wa Yanga, msikae mbali nasi. Tushikeni mkono, tujiungeni pamoja kwa mchezo wetu wa pili wa marejeano huko Algeria. Najua ni ngumu zaidi kupata matokeo kwenye ardhi ya ugenini, hasa najua ni ngumu zaidi kupata matokeo ugenini kwenye najua ni ngumu zaidi kupata matokeo kwenye ardhi ya ugenini, hasa kwenye ardhi ya Kiarabu ikiwemo Algeria. Timu za Algeria zina uwekezaji mkubwa, lakini hatuogopi kucheza nao wakiwa kwao, kwa sababu wao walikuja kwetu na wakapata matokeo, na sisi tuna uwezo wa kwenda kwao na tukapata matokeo. Alisema hayo Nasreddine Nabi baada ya kuhojiwa na chombo kimoja kikubwa sana cha habari hapa nchini Tanzania. Kocha Nabi bwana amesema anaamini wachezaji wake, anaamini safu yake ya ushambuliaji, ya kiungo pamoja na ulinzi, ikiwemo akimpa sifa kubwa golikipa wake Djigui Diarra Mdakamishale. Akasema Bakari Nondo ni beki mzuri sana, pia nina Mayele, pia nina Khalid Aucho, pia nina Bangala. Wote hawa ni wachezaji wazuri na wachezaji wote wanaoitumikia Yanga wote ni wazuri, na ndio maana msimu huu nimewatumia wachezaji wangu wote bila kuangalia uwezo wa mchezaji. Watu walimshangaa Mzize, lakini Mzize ni mchezaji mzuri na ndio maana naendelea kumtumia. Alisema hayo Nasreddine Nabi. Akasema kocha wa USM Alger mwenyewe bado haamini, bado anahofia, anaihofia Yanga na hatamani kucheza na Yanga kwa sababu anayajua makali ya Yanga. Sisi ni timu pekee ambayo mpaka sasa tumefungwa mchezo mmoja tu ugenini. Kwa hiyo hatuhofii hata kidogo kucheza nao. Tunawaahidi na kuhakikishia kwa dhati tunaenda kuyapata matokeo kule kule nchini kwao Algeria. Aliyazungumza hayo kocha Nasreddine Nabi. Kujua zaidi basi unaweza kuondosha komenti yako na kusubscribe hapa ili kupata habari zaidi.